Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana kuisukuma ndinga ya michezo ambayo imejaa taarifa za michezo, na hii ni Uhondo Michezoni. Karibu sana uweze kujiongea kuyatazama zile ambazo zimejiri katika upande mzima wa kimichezo, na zipo taarifa nyingi sana ambazo zimeweza kujiri siku hapa leo katika upande mzima wa kimichezo, lakini niweze kupitisha tu kwenye zile ambazo zimetufikia katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni yule yule top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, niite Emmanuel Chazi kwa uhakika zaidi. Na twende tukatazame yale ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo Michezoni hapa hapa UhondoTV. Na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo leo, tunaanzia kuruka huko majuu, na tuanzie kuruka viwanja ambako viko huko majuu, na tunafahamu msimu wa ligi kuu mbalimbali umeanza kurejea na tayari timu mbalimbali zimeanza kujinoa kwa ajili ya kujiweka fiti kujiandaa na msimu mpya, ikiwemo maandalizi mbalimbali na timu mbalimbali zimeanza kufanya maandalizi ikiwemo kutambulisha jezi zao ama uzi mpya ambao watatumia kuweza kulisakata kabumbu la msimu mpya wa ligi mbalimbali 2020 2021. Moja ya ligi ambazo zinasubiriwa kwa hamu ni moja kati ya ligi ya Uingereza ambayo ni EPL, watu wengi wanafahamu. Tunaye Bwana Ali Samatta, nahodha wa kikosi cha taifa la Tanzania, naye na timu yake ya Aston Villa. Siku si nyingi ligi itakwenda kuanza, lakini pia ligi ya Hispania ni moja kati ya ligi ambazo zinatazamwa sana duniani. Na ukizungumzia ligi hizi, moja kati ya timu ambazo ni kubwa tunafahamu ni Barcelona pamoja na Real Madrid, lakini pia Uingereza tunafahamu timu kama Manchester United, Liverpool, Man City na timu kadha kadha kama Chelsea. Sasa kuanzia kule Hispania, wao Real Madrid leo wametangaza uzi wao mpya ambao watatumia msimu mpya wa 2020 2021. Lakini kicheko kikubwa katika utambulisho wa jezi hizi mpya ama uzi mpya ambao utatumika katika msimu mpya huko Uingereza sasa ni uzi wa Manchester United Man U ambao wametangaza uzi wao mpya. Sasa kufuatia uzi wao mpya kama ambavyo unauona hapo kwenye screen yako, uzi ambao watu wengi wamekuwa wakihoji sana na asilimia kubwa hapa duniani wameucheka uzi huo kwa maana ya kusema kwamba ni uzi ambao si bora. Wameukosoa kwa kiasi kubwa uzi huo, lakini kuna asilimia kadhaa ambao wameupongeza kusema kwamba wamekuja na staili ya tofauti katika uzi huo, na wengine wamefananisha uzi huo kama mnyama pundamilia, rangi ya mnyama pundamilia na jinsi ambavyo inaonekana, huwezi ukaacha mbali kutofautisha pundamilia rangi yake pamoja na uzi mpya ambao Manchester United wameutangaza kwenda kutumia kwa ajili ya msimu mpya wa ligi 2020 2021. Na licha ya kuchekwa, nikwambie tu, licha ya kuchekwa sana kwa uzi huo, tayari ni kwamba imeongeza mauzo ya jezi hizo kuonekana kwamba tayari zimeingia sokoni, mzigo umeingiza hisa kubwa sana sokoni licha ya mzigo huo kuendelea kuchekwa. Na duniani hapa Tanzania, comment mbalimbali kupitia kwenye kurasa mbalimbali ikiwemo Twitter pamoja na Instagram, ukipost kuhusiana na jezi mpya za Man U, wengi watasema wanautaka uzi huo, na inaelezwa kwa tayari wale maajenti ambao huwa wanahusika na kuingiza jezi mpya kuja kuuza Tanzania, inaelezwa siku ya leo ama usiku wa leo jezi hizo zitaingia na Watanzania huenda kuanzia kesho, kesho kutwa wakawa na uzi mpya wa timu ya Manchester United. Na unaambiwa mpaka hivi sasa kule nchini Uingereza katika mauzo ya hisa za juu, mpaka sasa tayari timu hiyo imekwisha kufikisha hisa asilimia 18.3 kwa mauzo ya jezi hizo, lakini wengine wameendelea kukosoa uzi mpya wa timu ya Manchester United. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo kuhusiana na uzi mpya wa Manchester United ambao unakosolewa kwa kiasi kikubwa, lakini bado unaendelea kupiga tafu sokoni, unaendelea kufanya vizuri katika hisa za masoko huko majuu. Na taarifa nyingine, turejee sasa hapa barani Afrika, na hapa nina taarifa kuhusiana na CEO mpya wa klabu ya Simba, na tunafahamu kwa hapo jana Rais wa shirikisho la soka hapa Afrika CAF Ahmad Ahmad aliweza kumpongeza CEO mpya wa Simba Bi Barbara Gonzalez kuwa kupata nafasi hiyo ya kuteuliwa kuwa CEO mpya, kwa maana afisa mtendaji ndani ya klabu ya Simba ni jambo kubwa, hususan ukizingatia ni mwanamke, professional background yake kuwa ni nzuri na inaweza ikawa msaada ndani ya klabu hiyo ya Simba. Sasa ukiingia kwenye tweets mbalimbali za watu mbalimbali, wao wameweza kusema CAF kwa nini wanaipongeza Simba. Kama unakumbuka hivi juzi wakati ligi yetu imekwisha kuanza, CAF waliweza kuposti picha ambayo inaonyesha Simba wakiwa wanacheza. Waliposti picha ya wachezaji wa Simba wakasema Tayari ligi ya Tanzania imekwisha kuanza, ligi mbalimbali hazijaanza. Yani Tanzania wamewini kwa safari hii kwa sababu wameanza ligi yao imeanza mapema na wameweza kuzipiga tafu ligi mbalimbali kama Uingereza, Hispania, na hii imetokana na kujiamini, na hii ni sababu ya ligi yao kuanza mapema ni kutokana na lile janga la corona kwa nchi hiyo ambayo ni Tanzania sasa kuweza kuishi mapema, kitu ambacho naweza kusema CAF wameweza kupongeza kuhusiana na hicho. Lakini katika pongeza Watanzania wamehoji kwa nini wamepongeza kwa kuweka wachezaji wa Simba na si wachezaji wa timu nyingine, ama kuchanganya changanya ile picha kuweka wachezaji wa timu tofauti tofauti au hata kuweka nembo ya taifa la Tanzania. Sasa wakati hiyo ikiendelea kudiskasiwa na mashabiki wa soka hapa nchini, hapo jana tena CEO mpya wa klabu ya Simba aliweza kupongezwa na rais wa shirikisho la soka hapa Afrika CAF. Watu wengi wakawa wanasema kwa nini amekuwa akiipongeza sana Simba na si klabu nyingine. Tunafahamu Yanga hivi juzi waliweza kumtambulisha Senzo Mazingisa Mbatha kujiunga na klabu hiyo akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba kwa maana ya afisa mtendaji. Sasa watu wengi wakawa wanahoji mbona Senzo yeye CAF hajaweza kumposti ama kuandika chochote kuhusiana na uhamisho wake wa kutoka Simba kwenda Yanga. Sasa yeye Senzo Mbatha Mazingisa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Twitter yeye ameweza kuwajibu wale ambao wanauliza uliza ama kuhoji hoji. Yeye ameweza kujibu kwa kusema kuwa kumbe ambavyo anaonesha ni kama anamjibu mtu mmoja. Amesema usiwe na wakati wa bla bla, furahia kazi yako na klabu yako na niache nifanye kazi yangu kwa timu yangu mpya. Ni dhahiri kwamba kuna mengi ambayo huyajui. Senzo Mbatha Mazingisa ameweza kujibu hivyo kuhusiana na hicho ambacho kinazungumziwa. Na hapo jana wakati pongezi hizo zikitolewa, moja ya watu ambao waliweza kuposti ile posti ama kuweza kuishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, ambapo katika maelezo yake ama caption ambayo aliweka mwishoni mwishoni tu aliweza kuweka maneno ambayo anasema kuwa kitu ambacho mwenzetu mwingine kaweza kuteuliwa huko upande wa pili juzi, lakini hata sehemu yoyote hatujaona wakimpost, lakini sisi CEO wetu kapostiwa na BBC, kapostiwa na CAF, kitu ambacho ni kikubwa. Niseme hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kupitisha kwenye yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Tunafahamu yapo mengi sana ambayo yamechanua anga katika upande wa michezo, lakini hayo ndio makubwa katika upande wa michezo. Tuelekee kwenye ligi soka Tanzania bara. Tunafahamu tunajiandaa Ijumaa, kuna mechi ambazo zitapigwa Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo weekend hii itakuwa ni weekend ya full mechi hapa ligi kuu soka nchini kwa maana ya VPL. Subiria kwa hamu hizo mechi ambazo zitapigwa, na moja kati ya michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ni ule mchezo wa Mtibwa Sugar pamoja na Simba. Watu wengi wanatamani kuona Simba watakuwa na mwendelezo, na Mtibwa Sugar safari hii wamefanya usajili licha ya mchezo uliopita kucheza na Ruvu Shooting na kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Lakini mchezo mwingine ambao unasubiriwa kwa hamu ni hapo Jumapili, mchezo wa Yanga na Mbeya City. Mbeya City ambaye amenyukwa goli 4 na timu ya KMC kwenye mchezo wake wa kwanza, Yanga akitoa sare na timu ya Tanzania Prisons katika uwanja ule ule wa Mkapa, na watu wengi wanatamani kuona je, hiyo sare ya Yanga pengine walitoa, walikuwa hawajajiandaa vizuri, na tumeona ahadi mbalimbali za viongozi, wachezaji wakisema kuwa mchezo unaofuata hawatoweza kufanya makosa ambayo yalijitokeza na wamejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Sawa, tarajie kuwa na mengi katika kipindi hiki. Mimi ni wako yule yule top score, right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Charles. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kupata updates mbalimbali ikiwemo michezo, na hii ni Uhondo Michezoni ya UhondoTV. Kumbuka kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mfuasi wetu wa vipindi mbalimbali pamoja na taarifa mbalimbali. Asante, uwe na wakati mwema na endelea kufuatilia taarifa mbalimbali hapa hapa UhondoTV.